Ni njia, ni mfumo fulani. Alayhi wasallam. Mambo ya hija, ibada ya hija. Kwa Shatibi, al-Imam Shatibi rahimahullah anasema albid'a hiya tariqatun fi ad-din mukhtaraa, ni njia, ni mfumo fulani uliozuliwa katika dini. Huo mfumo tudahi sharia, unafanana na vitu vya kisheria. Kwa sababu ya ule mfanano, watu wakapata mwanya wa kuzua mambo. Ukisoma Qur'ani mfano unapata thawabu. Ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, yule atakayesoma alif lam mim, alif harfu, lam harfu, mim harfu. Kwa hiyo alif lam mim kuna herufi tatu na kila herufi moja ni thawabu 10. Unapata thawabu. Bismillahir Rahmanir Rahim kuna herufi 19 wa hakadha. Hadithi ni sahihi. Katika kuzua mambo sasa katika dini, mambo ambayo yanafanana na sheria. Kafa mtu, zinaletwa juzuu, tunasoma Qur'ani. Unauliza, kwa nini mnasoma Qur'ani wakati mtu kafa? Naam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayesoma Qur'ani herufi moja ni thawabu 10. Sasa hapa tunasoma nini? Sio magazeti haya, haya ni maneno ya Allah. Tunaisoma Qur'ani, tunataraji thawabu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya kusoma Qur'ani na fadhila zake inaletwa katika khitma. Hoja, Mtume kasema herufi moja ni thawabu 10. Sasa unawauliza swali, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na mke au wake? Alikuwa na wake 11. Katika uhai wake amezika wake wawili. Kamzika Bi Khadija radhiallahu anha, kafia Makka kwenye makaburi ya Ajun. Mke wake mwingine Zainabu bintu Khuzaima radhiallahu anha kafia Madina, kazikwa kwenye makaburi ya Baqii. Kwa nini hawa wakeze baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwasomea Qur'ani na kuwatangazia maswahaba kwamba baada la asri kuna kisomo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisomo au 40 kubwa ya Bi Khadija radhiallahu anha? Hawa watu wadogo wadogo maamuma ndio wanadanganywa. Unakuta maamuma anafatwa na shekhe, bwana, mzee wako kisha fariki, muda unakwenda, jipange kuhusiana na hitima yake. Wewe uliyefiliwa ndio wanakuchocha uwalishe watu. Yule maamuma miskini anamwambia shekhe, shekhe, insha Allah niko najipanga panga, nimekusha kamilisha kiwango fulani lakini bado kiasi fulani. Shekhe anamuuliza kama ngapi hivi? Nipo kwenye 230,000 hivi. Jikaze. Shekhe anamnongoneza maamuma, hizo 30 za juu hebu nipe kwanza, nina shida nazo.
Maamuma anampelekea shekhe 30,000. Wala maamuma hahoji, haulizi shekhe ni za nini hizo unazitaka. Mtu amekuwa sijui na akili ya aina gani, wakati dini yetu ya Kiislamu ipo wazi. Ndugu zangu katika imani, shekhe kama shekhe akifanya jambo ambalo waliona ni geni, wewe Muislamu muulize shekhe. Wewe ni talibu ilmu, mwanafunzi, shekhe anafanya kitu fulani, amesema neno fulani, ndio mara ya kwanza walisikia, usione aibu, muulize shekhe, haya maneno naweza nikayapata katika kitabu gani? Akupe faida. Usinungunike, dini yetu ipo wazi. Ndivyo walivyokuwa wakiishi maswahaba pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.